Total Energies, ubora umezingatiwa, bingwa wa misimu yote.
Taasisi ya muda mrefu. Historia yake imeanza mwaka 1988 na katika nchi nyingine ni kitu ambacho tayari wameshasogea, lakini kwa Tanzania ni kitu ambacho kimekuwa kitu kipya, ingawa kama taifa tumepiga maendeleo makubwa kwenye eneo hili la data. Kuna kitu kingine sasa hivi kinatajwa sana kinaitwa artificial intelligence. Pia ni kitu ambacho pia kinachochea maendeleo yetu kama taifa, lakini kumekuwa kumekosekana platform ambayo inaweza ikawajumuisha hawa watu walioko kwenye hii sekta kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo DAMA kama DAMA Tanzania, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wadau wote wa data katika nchi wanapata sehemu ambayo wanaweza wakajumuika, wakapata sehemu ambayo wanaweza wakatoa mawazo yao, lakini wanaweza wakapata miongozo ya namna gani ile professionalism yao inaweza ikaendelea mbele.
Taarifa kama tunavyojua zina umuhimu mbalimbali katika taasisi, lakini katika watumiaji ambao ni customers. Kwa hiyo customers wataweza kupata product sahihi, lakini pia wataweza kuelewa matumizi sahihi katika hizo taasisi ambazo wanashirikiana nazo. Changamoto zilizopo ni kwamba hiki ni kitu kipya kuanzia kwa taasisi, serikali pamoja na watumiaji wenyewe. Tumekuwa hatuna knowledge sahihi kuhusiana na data. Kwa hiyo wote tunajaribu kukipata hiki kitu kipya, lakini boom ya artificial intelligence nayo ina rely zaidi kwenye data. Kwa hiyo tusipo seti a base ambayo ipo sahihi, basi tutakuwa tuna changamoto baadaye. Na DAMA kama pioneer kwenye hii platform, wao wamekuja kutusaidia sisi kuset the base.
Total Energies, ubora umezingatiwa, bingwa wa misimu yote.